Gabriel Kinuthia mwenye umri wa miaka 19 ambaye ni dereva wa tuktuk anayedaiwa kukwepa kulipa ushuru ameiaga dunia papo hapo kwenye ajali ya barabarani katika mji wa Ilasit kwenye kata ndogo ya Kajiado Kusini. Inadaiwa kwa Kinuthia alipitia njia ya mkato kwa hofu ili kuhepa mamlaka ya mapato KRA akisafirisha mizigo kutoka Tanzania hadi nchini kabla ya kukumbana na mauti yake.
Gari letu la KRA, akaona ni kama ili gari liko linafanya msako. So vile aliona ili gari, yeye akatoka kwenye barabara akaingia ndani ya msitu. Driver na huyu ofisa au hawakujua kama kuna njia hapo ama hakukuwa na njia. So hao wakarudi mpaka kwa station. Ndio nikaongea na hawa driver na huyu ofisa mmoja mwenye alikuwa ameenda Machakos, na wakaweza kuniambia vile kila kitu ilifanyika, lakini hao hawakujua kwamba huyu kijana wamepitana na yeye amepata ajali na amefariki.
Sababu ya kijana aliyehusika kwa accident, na ningeomba haki itendeke, kijana wangu, mjukuu wangu, nijue kile vile alianguka na vile kuliendelea mpaka nijue, sababu hata sasa polisi kuna ripoti ya kuwa tusichukue mwili kabla hatujaandika statement kule, na hatujaona mwenye tukutuku, hatujaona wahusika wa hiyo wenye hiyo magari alikuwa anabeba nayo.
Zaidi ya hiyo ndio aende afanye hiyo ajali. Tulikuwa na yeye asubuhi, tukaongea vizuri na yeye, akaniambia naenda kazi, nikamwombea na kijana tumeishi naye vizuri. Nilikuwa kijana ambaye ni mshububu, ni nini, kijana ambaye anajua kazi, kijana anajua kuongea na watu.
Na mtazamaji, tukiachana hayo ni kuwa